Karibu sana, karibu sana katika channel yangu ya YouTube channel Kevin Wainaina. Kabla tujaendelea kabisa, subscribe na like na ushare kwa marafiki zako kama utaona inakusaidia. Kwanza kabisa ningependa kuwaonyesha jinsi ya kusoma meseji za WhatsApp katika simu ya rafiki yako yoyote, mzazi kutaka kusoma katika simu ya mtoto wako. Kwa njia rahisi na njia nzuri ambao hata yeye mwenyewe hawezi akatambua kama kwamba unatumia WhatsApp. Alafu pia nimeamua nitumie lugha ya Kiswahili ili pia ambao hawaelewi pia waweze kuelewa leo na kushika vizuri. Karibuni, subscribe, share Kevin Wainaina YouTube channel. Kwanza kabisa utafungua simu yako namna hii. Utaiweka katika hali ya kawaida. Hali yangu ya kawaida ya simu yangu inakaa hivi. Sasa utaenda kwenye Google Play Store. Utaenda kwenye Google ya Play Store, utabonyeza, utasubiri imalize kuload. Utakuja hapa hivi juu yako, ukifungua itakuwa imekaa namna hii. Utafinya hapa juu, utaandika What Scan WhatsApp Web. Tuandike What Scan WhatsApp Web. Nadhani unaweza kuiona hapo What Scan WhatsApp Web, tunaibonyeza. Haya, ndiyo hiyo imekuletea app aina nyingi kama unavyoona hapo. Kuna app za Whatscan for web, so WhatsApp, WhatsApp, Whatscan kama mnavyoona hapo. Tunataka ile ya kwanza, unabonyeza ya kwanza, ina downloadiwa na bundles kiasi cha bando 6.9. So ni bando kidogo sana, shilingi 10 itakutosha ununue hii. Una install, unasubiria mpaka iweze kuingia kwenye simu. Sasa kwangu mimi nilikuwa nisha install, wacha tuende moja kwa moja. Nisha install kwa simu yangu, ndio hii hapa kama mnavyoiona hapo. Mara ya kwanza kabisa ukifungua kwenye simu yako inakaa namna hii. Na ikikaa namna hii, unaona hapa umekuambia, hapa inakuambia start, na hapa chini pia kuna start. Unabonyeza zote mbili hivi, alafu unaipea muda, unagoja ibadilike kuonyesha mambo. Utaona hapa imekuambia nini, utakata hivi. Na ukishafinya start zote mbili itakuletea namna hii. Ikishakuletea namna hii, haja yetu tuko na WhatsApp Whatscan. Unabonyeza Whatscan. Ukishabonyeza Whatscan, unaona nakuambia hapa wait Whatscan Pro, unasubiria mstari wako umalizike, ujae rangi ya kijani yote. Nasubiri tu, nakuwa tu mpole na mvumilivu. Unaona imebadilika hapa hivi, imekuletea alama hii. Kuna alama iliyokuletea hapa hivi. Unaona alama hii unaiweka katikati ya simu namna hii. Sasa katika simu hiyo tunakuwa tushawacha. Unakuja upande huu mwingine wa hii simu nyingine, unakuja upande wa hii simu nyingine. Simu hii ni ya rafiki yangu, simu hii ni ya rafiki yangu. Naweka, naenda kwa WhatsApp kama mlivyoona WhatsApp, natafuta app yake ya WhatsApp, app yake ya WhatsApp. Samahani, app yake ya WhatsApp ndio hii hapa. Unaifungua, ndio hiyo, unasubiri ifunguke. Unabonyeza alama hizi tatu ziko hapa juu hizi, unazibonyeza. Ukiangalia hapa utaona kuna new group, new broadcast, WhatsApp web. Sasa unabonyeza WhatsApp web, WhatsApp web namna hii, unasubiria. Unaona inakuletea nini ya kuchukua picha ya ile ingine ambayo tuliacha upande ule mwingine, ambayo ilikuwa upande ule mwingine. Kwa hivyo utachukua hii simu ya rafiki yako, simu ya rafiki yako na ile yako ulikuwa ushafika, utaweka hii, itachukua namna hii, utasubiria simu yako sasa ya mkononi imalize kuzunguka pale kama unavyoona, na itafunguka namna hii. Sasa nataka nikuonyeshe maajabu kwamba na njia hii niliyokuonyesha ni rahisi na nzuri na nimekupeleka kwa utaratibu kabisa. Sasa kitu ningeweza kukuomba ni uweze kusubscribe katika channel yangu, uweze kushare kwa marafiki zako kama umeona kama inakusaidia, na pia wao wataweza kusaidika. Kama unavyoona hapa sasa, nitafungua simu zangu zote mbili namna hii. Simu yangu ni hii. Ukiangalia hapa PCEA Kiamunyi Church, PCEA John Albert, unaona PCEA Kiamunyi hii hapa, PCEA Kiamunyi ndio hii. Na kufanya mambo zaidi, naweza hata nikatuma message huku kwa simu yangu nikitumia, naweza tuma hata hi, naweza chat na mtu aliye kwa simu yake bila hata yeye kujua. Unaona, naweza tuma kama hivi hi, naweza send hi huku. Akituma hi upande huu kama hapa hivi, akija andike hi na atume, utaona itaingia upande wa kwangu. Samahani, utaona itaingia upande wa kwangu. Nitakuja tu hapa nibonyeze hivi, nitafute ani mahali alipo, ndiye huyu kama ulivyoona. Nitakuonyesha tena mara ya pili. Kwa hii simu ya rafiki yangu ataendelea kuchat na ani, atamwambia sasa sasa mrembo. Unaona, akituma huku kwangu itaingia sasa upande huu, sasa mrembo. Kwa hivyo rafiki yangu, mimi nawasihi kama nimeweza kuwasaidia na nyinyi pia mkaweza kunisupport katika WhatsApp yangu, na mtakuwa mmefanya mambo mazuri. Nashukuru. Subscribe kwa channel yangu, share kwa marafiki zako, like, comment, nasubiria comment zenu niliweze kujua vile nitawasaidia.